Bongo Trendy TV.
Meneso Brown Kasmalu Casanova Kasmalu underscore. That is my name kupitia page yangu kwa Instagram, unaweza kunifollow. Hili ni chaka pekee ambalo unahitaji kupata burudani zote, lakini pia Instagram ambazo zinaujazwa kutosha, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV na leo niko na Faris Mo. Unamjua ni nani? So yake songe ni sana. Of course leo nitapiga na story mbili tatu kupitia ndani ya Bongo Trendy TV. Bwana Faris Mo, inakuwaje mshua?
Poa poa, ni aje mwana?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Zangu sema unawaka sana, unajua.
Ah, kawaida.
Kawaida.
Kawaida ya.
By the way, kuna watu labda kufahamu vizuri, labda hebu tupe intro moja, dakika moja, jitambulishe ni nani, unahusika na nini hasa. Kuna watu labda kufahamu, wanakuona tu kwenye tamthilia leo hiyo, wanakuona kwenye pilika pilika hizi.
Okay. Mimi kama ulivyotangulia kunitambulisha, mimi naitwa Faris Mo. Mimi ni msanii mwigizaji, lakini pia na produce, naandaa kazi zangu. Na ni bodyguard. Yeah, nahusika na masuala ya security katika engo ya bodyguard.
Okay. Hapo hapo kwenye security na bodyguard. Hivi ni bodyguard mna chama chenu eh?
Yeah, Bodyguards Tanzania. Tuna chama ambacho kinafahamika kwa BBT, kwa kirefu chake ni Bouncers and Bodyguard Tanzania. Chama hiki kimejumuisha bouncers wote Tanzania. Yaani inamaanisha bouncers wanaolinda kwenye maklabu, kwenye kumbi za starehe, kwenye makasino, lakini pia bodyguards wanaogadi watu maarufu, wanaogadi wasanii, unaona, na matajiri mbalimbali ya.
Baadhi ya matajiri mbalimbali. Ushawahi bodyguard tajiri eh?
Yeah. Nishawahi kumguard kipindi ambacho tupo chini ya kampuni moja ya corporate ambayo tulisimama kama bodyguards, tulikuwa bouncers wa Manji Quality Center, sio tumeifungua. Yeah, na hiki chama kinatambulika kwa kiserikali, ni wamechukua mafunzo ya uweledi ndani ya miezi 6 na wakatunikiwa cheti kabisa. Yeah.
This time tumekuona katika video mbalimbali. Sometimes tumekuona kwa Rayvanny actually akaenda kupokea labda marafiki zake wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali airport, lakini tukaona pia kwa Paula, lakini pia tukaona pia na kwa Kajala. Speak about your Rayvanny, au sio? Ukaribu wako na Rayvanny uko vipi kwanza?
Ukaribu wangu na Rayvanny, mimi ni mmoja ya bounce anile ya bodyguard ambao wanakuwa katika crew yake na tunakuwa katika kwenye mizunguko yake pindi anapokuwa anahitaji bodyguard. Kwa hiyo ninasimama katika engo ya bodyguard wa Rayvanny, yani moja ya bodyguard wa Rayvanny katika bodyguard wanaomguard. Yeah.
Okay, stories kwa nyingi za kupiga mimi na wewe. Tupe kidogo story. Wewe na Rayvanny mlikutana wapi? First time mpaka mkaanza kufanya kazi?
Rayvanny mi kwanza, mwanzo si mtu ambaye nimeanza naye katika upande wa family ya WCB. Nimeanza kuescort baadhi ya mizunguko ya Diamond Platnumz. Kipindi hicho aliniconnect mshikaji wangu anaitwa J-Boy, mshikaji mmoja anaishi Mbagala, ni mwanangu sana. Sasa pindi walipokuwa akihitaji bodyguards, basi alikuwa akinishtua. Kwa hiyo tumefanya kazi na Diamond kwa kipindi, hata kipindi ambacho anazunguka kujaza mafuta kwenye masheri kabla ya show yake ya Uhuru, ni tulizunguka naye. Kwa baada ya kumove na nile Rayvanny kuwa na next level, ndio saa ikawa nimebase sana katika upande wa kumguard na kufanya naye kazi ya.
Big time, big time. Changamoto za kufanya kazi na msanii kama Rayvanny. Of course, ushafanya kazi na Diamond, lakini pia tunafahamu Diamond ana official bodyguard wake ambaye ni Onesmo Rupia. Speak about way. Nowadays tunakuona sana Rayvanny hapo hapo. How about challenge ambazo zinakuface ukimlinda msanii mkubwa kama Rayvanny?
Challenge zipo kama unavyojua, katika engo ya kazi yoyote lazima changamoto zipo. Unaona? Unajua bro, hakuna kitu kigumu kama kumlinda binadamu mwenzako ambaye ana akili kama za kwako. Unaona? Na katika position ya security yetu, pale unapokuwa upo katika kazi, mtu yeyote mbaya mwenye nia mbaya huwa anaangalia engo yake, umejisahau wapi, ili yeye apate kufanikiwa Lengo lake either kumzuru msanii wako ama bosi wako. Kwa hiyo changamoto kubwa ni katika umakini wa kuinvest, kuwekeza kwenye kazi yako unapokuwa on set. Yeah, lakini ni changamoto ambazo ni za kawaida ukilinganisha na ni kazi ambazo kwa muda mrefu tunazifanya tayari tuna uzoefu nazo. Yeah.
Speaking hapa about Rayvanny, tunafahamu unapokuwa na msanii matukio yanakupiga kwa mengi sana by the way. Toka kuanza kufanya kazi na Rayvanny, tukio gani kubwa ambalo mshawahi kulipitia kama bodyguard likawa ni gumu sana mpaka kulisolve likakaa sana mpaka kumlinda boss wenu?
Kusema kweli katika mizunguko yetu ama mizunguko yangu ambayo mimi nimeshiriki kumguard Rayvanny, hakuna changamoto kubwa sana ambao tulikutana nao kiasi kwamba nikasema da, hii bana imekuwa ni too much. Hakuna. Sana sana tu ni katika mazingira ya kuvamiwa na mashabiki wenye mapenzi ya kweli dhidi yake, na ni vitu vya kawaida tunajaribu kuvihandle pale inapotokea. Yeah.
Ushawahi kufanya kazi na Rayvanny the day ambayo kuna kitu labda mlizingua, of course kama bosi akawarekebisha kwamba this and this I don't want kwenye crew yangu. Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Yeah, huwa inatokea, lakini ni katika mazingira ya kawaida kueleweshana pindi inapotokea mistake katika kazi. Rayvanny ni boss mmoja ambayo yupo peace sana kwa vijana wake, si engo ya bodyguard tu, hata crew yake nzima. Ni mtu ambaye ni mcheshi kwanza, lakini ukimkwaza ni mtu wa kuongea, lakini akiongea ameisha. Unaona, kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida na huwa inatokea, lakini ingawa sio sana. Yeah.
Huwa vinatokea lakini sio sana by the way, lakini tukaja kwa kuona umeswitch kutoka kwa Rayvanny kuja kwa Kajala. Nakumbuka Sabasaba nilikuwa sana Kajala. How about this between, yani imekujaje kutoka kwa Rayvanny mpaka kwenye Kajala? Je, nani alikuunganisha kwa Kajala?
Okay. Mimi kwanza naomba ifahamike kuwa nimeanza kufanya kazi na Kajala kabla hata ya Rayvanny. Sema tu Kajala si mtu wa kamera sana. Unaona? Kwa hiyo kufanya kazi na Kajala, mimi kwanza ifahamike si official wa mtu fulani ama msanii fulani. Mimi ni private bodyguard ambaye nafanya kazi sehemu yoyote. Unaona? Mfano hai nimewahi kumguard Rich Mavoko kipindi anarudi kutoka South Africa. Nimewahi kumguard na nili producer Aba. Unaona?
About this.
Yes. Nimewahi kumguard Shilole, dadangu Shilole, hata katika tukio la kuvishwa pete nilikuwa naye pale. Kwa hiyo si Rayvanny ama si Kajala tu, nafanya kazi na mtu yeyote, naona pale tunapoafikiana tu, unaona, katika mazingira ya kulipana, mimi nafanya naye, ingawa asilimia kubwa nipo sana na dada Kajala.
So, wewe ni official bodyguard wa Kajala na Rayvanny.
Yeah.
How between this, unaweza kuzicontrol vipi kuzingatia Kajala ni msanii mkubwa lakini pia Rayvanny ni msanii mkubwa. Unaweza kucontrol vipi? Ikitokea wote wanakuhitaji kwa siku sawa na muda sawa, unajiganya vipi mzee wangu?
Uzuri ni kwamba sipo peke yangu katika upande wa Rayvanny, ni tupo zaidi ya 5 mpaka 6. Kwa hiyo na katika engo ya Bodyguard Tanzania ni tupo bodyguard wengi, sawa. Kwa hiyo pindi inapotokezea kwa Ray nahitajika na huku Boss Kajala ananihitaji, kwa hiyo huwa natoa chance pia kwa bodyguard wenzangu wakave nafasi yangu katika upande wa Rayvanny na mimi niwe na Kajala. Hii ni katika hali ya kulinda nafasi kote kote, unaona. Kwa siwezi nikajigawa kwa wakati mmoja, niwe huku niwe kule. Yeah, lakini ni mabosi wangu wote na ninafanya nao kazi vizuri tu.
Speak about kwa mabosi wawili, lazima kuna priority kubwa. Kuna sehemu lazima iweke priority of course. Mimi let's say nafanya kazi labda na wewe hapo, nafanya kazi na mtu mwingine. Wote mkinihitaji lazima kuna mmoja nitampa priority kubwa sana kwenda kwake. Kutoka wawili wamekuhitaji, priority kubwa ipo kwa nani?
Haijai kutokea. Haijai kutokea.
Let's say ikija kutokea one day, so, huu utampa priority kubwa.
Nadhani kama nilivyo kujibu kwa sababu kwa upande wa pili tupo zaidi ya mimi, nitatoa chance hiyo, wataenda wenzangu, na kama kutahitajika idadi fulani ambayo ni lazima mimi niwepo, basi kwa nafasi yangu mimi nitampa chance mtu mwingine ili nikakave huku kwa Kajala na kazi ili iweze kwenda, unaona. Kwa hiyo kwa haraka haraka pale, kwa sababu huko ni tupo wengi, nitatoa chance kwa bodyguard mwingine na ataniwakilisha, na huku nitasimama ili kuhakikisha kazi inaenda sawa pande zote. Yeah.
Big time. Wiki 3 nyuma zilizopita tulikuwa katika video ambayo imetrend, of course mtoto wa Kajala Paula alikuwa yupo kwenye photoshoot by the way, alichukua snap tukakuona nyuma. Ile clip ilitembea sana by the way, watu wakasema kwamba Paula nowadays ana bodyguard. Sitaki kuingia sana katika upande wa Paula, of course ni vitu ambavyo kukuhusu pia wewe mwenyewe. How speak kwamba ukuswitch kutoka kwa Kajala mpaka kwa mwanae, ilikuwaje? Ni kwamba Kajala pengine anakuambia leo Paula anatoka nenda naye. How is these things come on?
Ni kweli ile video ilirink sana na ikatrend, lakini kwa kitu ambacho hawakijui Watanzania na watu wote, hakuna siku mimi ambao alinituma Rayvanny kwamba kamguard Paula, unaona, ila ifahamike kuwa Kajala bosi wangu ni mama na ana familia. Kwa hiyo ninapokuwa chini ya Kajala sidhani kama kuna dhambi mimi nikilinda familia yake yote, na hata siku ambayo ana shuti video ile alikuwa chini ya Kajala, na mimi nikiwa chini ya Kajala nina majukumu yangu ya kazi yananiruhusu kufanya kazi na crew yake yote alionao ama watu wake wote alionao, hususan mwanae. Mimi nakuwa nipo chini yake na kulinda usalama wake mazingira yote anapokuwepo. Yeah.
Speak about ya kufanya kazi na Kajala, tunafahamu Kajala ni msanii mkubwa, matukio mengi pengine ushapitia. How is come about tunafanya kazi na Paula, challenge ambazo zinakuface? So kwa nyanja labda Paula anakupa challenge zipi? Yani wale watu ambao pengine wanamfuata Paula kupiga naye picha, wengine kumshangaa Paula, hizi challenge waga unaziepuka epuka vipi na una guide vipi watu ambao pengine wanataka kupiga picha na Paula?
Mimi nadhani kwanza kwa msanii yeyote ni jambo la kawaida mashabiki kupiga picha na msanii husika. Kikubwa tu unamsikiliza boss leo yukoje, unaona. Sometimes msanii anakuwa hayupo okay, unaona? Yani hayupo sawa. Kwa atakwambia bana, leo mimi sijisikii hivi na hivi, kwa uta limit baadhi ya hivi vitu kwa leo zisifanyike. Kwa hiyo kusema nizungumzie katika mazingira ya mashabiki kupiga picha na Boss Kajala ama Paula, hilo ni jambo la kawaida. Of course ya watu ni watu wa watu, unaona, sehemu yoyote wanapokuwepo ni lazima mashabiki waombe kupiga picha nao. Kwa hiyo mimi kama bodyguard amzuii mshabiki kupiga picha na msanii wake, unaona, isipokuwa unaangalia na mazingira, mazingira yanaruhusu, unaona, bosi wangu kupiga picha na huyu. Ukiona mazingira yanaruhusu, of course unamruhusu anapiga, lakini ukiona mazingira haya yaruhusu, huwezi kutoa chance ukaruhusu kila mtu apige picha na bosi wako katika mazingira ambayo unaona kabisa si salama. Kwa lazima utaangalia usalama kwanza, afu mambo mengine yatafuata.
Speak about say last 3 week ago is kwamba tuliona video imetrend kwamba kipindi cha ECU, nazungumzia kina Kwisa pamoja na Maimartha pengine na Juma Lokole walikuomba na waupige magoti kwamba uwaruhusu wamfanyie interview Kajala. How was come boss wako kumind kwamba uliwapa ruhusa pengine ya kuwa tayari kufanya nao interview?
No. Kwanza ifahamike kuwa bosi wangu anapokuwa yupo chini yangu na mguard kwa wakati huo, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nakuwa nina mamlaka zaidi ya yeye, unaona. Kwa ana uwezo wa kusema mruhusu yule Aje nifanyie interview au mruhusu yule aje apige picha na mimi. Nina uwezo mimi kama mazingira siyaelewi, nina uwezo wa kumzuia na asifanye chochote bosi wangu. Nina uwezo wa kumkataria kabisa, sitaki hiki, na bosi wangu asichukue action yote. Kwa hiyo katika mazingira ya interview ya siku ile, of course mimi bosi hakuniambia kuhusu interview ya hao jamaa CNN yao kina Kwisa, yeah. Hakuniambia ICU, unaona, na nilishtuka tu wanaingia. So siwezi nikawaruhusu kuingia moja kwa moja kwa bosi wangu bila ridhaa yake yeye. Lakini hata nilipowazuia, unaona, baadaye kama kazi, maana nao ni kazi, unaona, ikabidi niwape time na nikawaelekeza baadhi ya masharti wayazingatie, na endapo hawatoyazingatia basi kuna uwezekano wa kuwatoa kabla ya muda ambao mimi nimewapa. Unaona?
Na masharti yako ni yapi?
Kwanza kabisa kwa sababu bosi wangu siku ile hakuwa sawa na niliwapa muda mchache wa kuzungumza nao, lakini pia nikawaambia kuwa hata kama mtamfanyia interview basi yasizidi maswali zaidi ya matatu mpaka manne, kwa sababu najua hayuko sawa. Lakini hata baada ya interview kuanza, uliona kilichotokea, niliwatoa kwa sababu tayari walikuwa nje ya muda na maswali yalikuwa yashazidi zaidi ya yale ambayo mimi niliwapa. Yes.
Kuna comments nyingi ambazo zinakuja kwa upande wako mzee baba, kwamba inasemekana au mpaka hivi sasa tunavyoona kwamba inasemekana kwamba pengine wewe ni bodyguard ambaye mwenye muonekano sana kuliko mabodyguard wengine. How is this come kwamba uliona wenzako labda hawajengi sana muonekano, pengine kama kujenga muonekano zaidi ya kwao?
Hapana, mimi nalipinga hilo kwa sababu wapo bodyguard wengi Tanzania hapa hapa, Dar es Salaam hapa hapa, ninao wafahamu kwa ufahamu wangu ni wapo smart na wana muonekano zaidi ya mimi. Unaona?
Sio kwamba smart kwamba ni wachafu, no, yani kwamba ile smart kwamba nywele nini, tunafahamu bodyguard wengi waga wananyoaga nywele zote labda kwa bleach sijui, yani hauna bleach basi kuweka nywele vizuri kwa smart nini ile as you know ile mweupe nini. Hatujazoea kwamba bodyguard kama tumezoea kuna bodyguard ambao akikunja uso amekunja uso kweli kweli.
Mimi niseme tu muonekano hauhusiani na chochote. Yaani hauhusiani chochote na bodyguards. Unaona, muonekano wa mtu anaweza akawa ana muonekano, ana sura ngumu, unaona, amejiweka rough, unaona, lakini bado hata katika utendaji kazi wake akawa yupo chini, unaona. Lakini mtu anaweza bodyguard anaweza akajiweka vizuri, unaona, vizuri, lakini bado kujiweka kwake vizuri akajikuta hata katika utendaji kazi anaifanya kazi vizuri, unaona. Kwa hiyo mimi niseme tu muonekano ni nature ya mtu, unaona, na si kwamba anajiweka kwa sababu yeye ni bodyguard. Muonekano ni tabia ya mtu. Ukizungumzia kama mimi, mimi ndivyo nilivyo, unavyoniona hivi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo si tu baada ya kuingia katika engo ya bodyguard ndio nikajiweka si smart, hapana. Isipokuwa nipo ni sehemu ya maisha yangu na si jambo ambalo mimi nalitazama sana kwa sababu naichukulia ni kawaida, lakini na focus sana kwenye ubora wa kazi yangu. Yaani kama ni usmart basi uwe katika utendaji kazi wangu, kazi ambayo nitaifanya bosi yote akashawishika kuendelea kufanya kazi na mimi, na mtu aliye pembeni akinitazama katika engo ya kazi yangu basi ashawishike na avutiwe kulingana na ubora wa kazi yangu naoifanya, lakini pia na mwonekano. Yes.
Very nice. Okay, maswali yangu matatu ya mwisho kwako wewe hapo. Speak, unapoona mtu anamzungumzia vibaya Paula na Kajala, ukiwa kama mtu ambaye una guide, how do you feel?
Bro, binadamu wameumbwa kuongea, sawa? Na ukiona wewe una survive kwenye maisha bila kuzungumziwa vibaya, ujue bado, sawa? Kwa hiyo Ukitaka uzungumzie watu wanaowazungumzia vibaya Paula na bosi wangu Kajala, nadhani utachukua muda, unaona, utachukua muda zaidi na haitoleta maana yeyote ile, kwa sababu kila mtu ameumbwa kuongea na huwezi kumpangia kuongea. Lakini mimi ni watu ambao nawajua na nina ukaribu nao, na namna jinsi wanavyowazungumzia ni tofauti kabisa na jinsi walivyo katika maisha yao ya kawaida. Unajua, asilimia kubwa watu wanatazama maisha ya watu, ya wasanii kwa nafasi ya mitandao, lakini ukija kwenye background ya maisha yao ya kawaida ni hawawajui, wengine hawajawahi hata kuwaona, lakini mtu anadiriki kumzungumzia kwa 100%, yani utadhani kama ni mtu ambaye ashaikutana naye na anamjua A to Z. Kwa hiyo mimi niseme tu, si binadamu ama wa Tanzania tufocus sana kwenye kusupport kazi zetu, unaona, kuwa support kazi zao, lakini pia kuwashauri pale unapoona labda anateleza. Lakini binadamu kama binadamu tunajikita sana kwenye kusema mabaya ambao hata hatuna uhakika nao, ni kitu ambacho sio kizuri.
By the way, kimfano mtu anakuhitaji, anataka kufanya kazi na wewe, lakini pia anakupataje, lakini pia labda watu wamependa kazi yako, of course unaonekana labda ni mtu ambaye anapangilia muda wako vizuri, lakini pia anafanya kazi na watu maarufu, si chini ya mtu mmoja. Watu wanakupataje pataje na madili zako ili mtu akupate na kwaje kwaje labda?
Mimi napatikana na bahati nzuri nina nafasi mbili ambazo ni nafasi mbili tofauti katika nafasi ya kazi zangu. Nipo katika engo ya industry. Mimi ni msanii mwigizaji mzuri sana. Nimeshiriki baadhi ya series, wanaifahamu sura hii. Lakini pia nipo katika engo ya bodyguards. Mtu yeyote ambaye anaweza akahitaji kufanya kazi na mimi, zipo njia za kunipata. Instagram unaweza akanicheki, natumia Faris Mo. Lakini pia FB natumia Faris Mo, unaona. Lakini pia anaweza akanipata hata kupitia nyinyi, kwa sababu nyinyi mna watu ambao mna ukaribu nao.
Tuna watu kama Mzee Mpili.
Ya, mna watu kama wote alafu maarufu na ni wakubwa wote. Kwa mnaweza mkanisaidia pia katika hilo, endapo mtu atahitaji basi ataronga na nyinyi, nyinyi mtani connect. Lakini nafanya kazi na mtu yeyote, endapo tu tutakubaliana na hakuna kitu kitakachoharibika.
Okay. Yeah. Bana, nimepiga story nyingi na Faris Mo, ni official bodyguard wa Kajala, lakini pia Rayvanny. Yale maswali ambayo pengine tunajiuliza, imekuwaje kwaje Kajala kaunganishwa na Rayvanny kufanya naye kazi? No, ni kwamba jamaa aliwahi kufanya kazi na Kajala before, kabla kufanya kazi na msanii Rayvanny. Lakini pia kuhusu kumlinda Paula, as you know, akiwa na Kajala ni bosi wake, kwa lazima pia guide familia ya Kajala. Anaitwa Faris Mo, kama nilivyokuambia, ukimhitaji unaweza kumfuata kwenye peji zake mbalimbali. Mimi ni Brown Kasmalu Casanova na hii ni Bongo Trendy TV, behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa Patrick Kaloli, unaweza kumfollow.
Bongo.